Karibu Tuzo Online.
Bwana, kama ambavyo unatazama wana Simba wanakimbia kuianza foleni ya kuingia uwanjani. Foleni imekuwa ndefu mapema sana. Hizi ni ripoti za kutoka Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo wanalunyasi, wana Simba wanavyoianza siku yao, siku ya Simba Day mwaka 2025. Hii foleni ambayo unaitazama hapa ni mashabiki ambao kwa hivi sasa wapo tayari kuianza safari ya kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya hii leo. Mnyama anaenda kufanya tukio lake, sio kawaida kufanya mwezi wa 9, lakini kutokana na ratiba imewabidi wafanye hivyo, na mashabiki mpaka hivi sasa wakiwa ni wengi kweli kweli ambao wanasubiri kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Na utakumbuka mageti ndo yanataka kufunguliwa sasa. Ulinzi ni wa kutosha, mipango inawekwa sawa, lakini mashabiki kama ambavyo unatazama, mageti yalitangazwa kwamba yatafunguliwa saa 4 kamili za asubuhi, na mashabiki hawajataka kusubiri mageti yafunguliwe kabisa. Wao wameanza kupanga foleni kabla hata ya mageti kufunguliwa, na ni foleni kubwa kwelikweli kama ambavyo unaitazama. Kila mwana Simba ana hamu ya kwenda kushuhudia kile ambacho Simba Day kwa mwaka huu itakuwa imewaandalia, mfululizo wa matukio ambayo siku zote wamekuwa wanashuhudia. Wanatamani kwenda kuona mwaka huu wataona kipi cha tofauti kwenye tamasha lao la Simba Day. Ndio maana wamekuja mapema, hawataki usumbufu hapo baadaye. Kila tukio linapoanza, basi wao wawe wa kwanza uwanjani. Kinachosubiriwa ni mageti yaweze kufunguliwa sasa, ili wanasimba hawa ambao unawatazama hapa waanze kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanasimba wameamua kweli kweli jambo lao, na mageti ndo yanaenda kufunguliwa hapa. Utatazama namna ambavyo wanasimba wanaanza kuingia kwenye siku ya sherehe kwao, sherehe yao, siku yao, Simba Day mwaka 2025. Bwana, hivi ndivyo ambavyo wanasimba wanaianza siku yao. Safari ya kuingia na kuijaza Benjamin Mkapa inaanza kwa staili hii, mashabiki wakiruhusiwa kuingia na kuanza kwenda kusherekea siku yao, siku ya Simba Day hapa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia mashabiki wanaingia zao, wanaingia kwa mbwembwe na fasta fasta kweli kweli. Watu walikuwa na hamu, wameisubiri sana, na mageti baada ya kuwaruhusu kuanza kuingia, wanaingia kwa mizuka kweli kweli, na utaratibu kama kawaida, lazima waingie kwa uchache uchache kwa foleni ili wasiweze kusababisha mambo ya ulinzi, protocol zikawa ngumu, na ulinzi ni mwingi wa kutosha. Kila unayemuona mwana Simba bila shaka ana furaha kwenda kuishuhudia Simba Day siku ya hii leo. Tukio ambalo walikuwa wanalisubiri ndio hivi sasa linaenda kuanza rasmi huko ndani. Je, watakutana na kile ambacho walikuwa wanatamani kwenda kukiona? Mambo yatakuwa tofauti, lakini mageti yamefunguliwa na rasmi wana Simba wanaingia kwenda kuianza siku yao ya Simba Day tarehe 10 Septemba mwaka 2025.
Inaenda kuwa siku nyingine ya kihistoria ya wanasimba kwenda kushuhudia jeshi lao la msimu unaokuja litakuwaje, lakini pia burudani, kukutana na wanasimba wenzao. Vyote hivyo ni sehemu ya vile ambavyo wanaenda kuviona siku ya leo kwenye tamasha kubwa la Simba Day likiwa linafanyika mwezi wa 9, tofauti na mara nyingi ambapo limekuwa likizoeleka linafanyika mwezi wa 8, lakini kutokana na michuano ya chani na ratiba kuwa ngumu nyingi, imebidi msimu huu basi lifanyike mwezi wa 9. Na toka limeanza tamasha hili ni mara moja tu ndipo ambapo ilishuhudiwa tamasha hili likifanyika nje ya Dar es Salaam na lilifanyika mkoa wa Arusha. Baada ya hapo matamasha yote yamekuwa yakifanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni sehemu ambayo wamezoea kwenda kushuhudia tukio hili, wanasimba wakitoka kila sehemu ya Tanzania, kila kona ya Tanzania, kila mkoa wanakuja kwa ajili ya tukio hili la Simba Day. Na kila mtu anaingia kwa mbwembwe, kwa namna ambayo yeye anaona inafaa kwenda kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nakumbuka mwaka jana walimaliza tiketi kabla ya siku yenyewe ya tukio, kwa maana ya Simba Day. Mwaka huu pia siku mbili kabla ya tukio wamemaliza tiketi. Kwa kile ambacho walikifanya mwaka jana, mwaka huu wamekirudia tena, licha ya kuwa pengine matokeo ya kubeba makombe, kupata matokeo mbele ya mtani hayajawa upande wao, lakini bado wana Simba wamekuwa wana munkali na moyo wa kuingia kwenye tukio la Simba Day kufurahi na wanasimba wenzao. Kama ambavyo wanatazama wale ambao wanaingia lazima wafuate utaratibu, foleni ambayo kwa hivi sasa inaendelea kuongezeka kadri muda unavyokwenda, ndivyo ambavyo foleni inaongezeka pia. Wana Simba wa kila aina na kumbukumbu zinaendelea kutunzwa hapo kwamba hivi ndivyo ambavyo niliingia kwenye Simba Day mwaka 2025. Na of course kila Simba Day inampa mtu experience nyingine. Na Simba hao wanatamba kwamba wao ndio tamasha la kwanza kufanyika. Kwa hiyo wao wanasema wamekuwa mfano kwenye matamasha mengi yanayofanyika kwa timu hapa barani Afrika. Na ndio hivi ambavyo unashuhudia wana Simba hawajali kile ambacho kinatokea nje ya uwanja, lakini siku ya Simba Day inakuwa ni siku ya tofauti kabisa. Wana Simba wanamiminika, haijalishi wapo kwenye hali gani. Pengine unasema ingekuwa timu nyingine misimu minne bila kombe, lakini na mashabiki wananunua tiketi na zinaisha kabla ya siku la tukio. Ni jambo ambalo wao wenyewe wanajivunia kweli kweli, na muda mwingine ukipiga nao story ndio utakutana na zile story kwamba sisi ndio mashabiki bora, hata CAF inatutambua na ilitupa certificate. Warembo pia wamo na uzi mpya wa Simba Day kwenda kusherekea siku yao. Bwana, sisi tupo na tutaendelea kuwepo na kukupa update zote. Hii ndo foleni ya wanasimba wakiingia uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mageti kufunguliwa rasmi kwa ajili ya kuianza siku yao Ya Simba Day. Jezi mpya, jezi za zamani, zote zimetaradadi na wao wanakwambia huo ndio ubaya ubwela. Foleni ndefu kweli kweli, licha ya kuwa bado mapema, lakini unaweza ukaona toka tumeanza kule mpaka huku mistari miwili na bado upande mwingine kule kote, wanasimba wamejaa kwa ajili ya kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa akisema ubaya ubwela. Wanasimba kutoka kila sehemu kama ambavyo mnatazama hapa nje.